Asante sana, asante sana. Na wakaribisheni tena kwenye mada ya pili. Baada na wale ambao wameweza kusikiliza kwa makini wameweza kuelewa ya kwamba tunahitajika kuweza ingia kwenye mada nyingine ya pili ambayo inasema sisi sio makafiri. Mia wewe mwenyewe ukaingia ndani wewe mwenyewe kwa hiyo shimo lenye wewe umechimba kwa ajili ya jirani yako, alafu tuweze kuingia kwenye mada moja kwa moja. Shukrani, karibu Ustadhi Onyango.
Hujambo mtazamaji, karibu sana katika ukumbi huu wa maandiko, mafundisho mazuri, maneno yenye uzito, saidia nyumbani na Bwana atakubariki. Asante sana.
Asante sana. Na mtumishi Paulo naye unasemaje?
Wakristo tunawakaribisheni. Hiyo ingelikuwa ni vizuri uchukue kalamu pamoja na daftari ili uweze kunukuu maandiko haya.
Kidogo ambavyo Waislamu wanaandika, ndiyo sababu ya sisi kuweka mada hii na kukataa madai yao ya kwamba sisi ndiyo makafiri. Kuna hoja ambazo ni za msingi ambazo tutaweza kuzitumia ambazo zitaweza kudhihirisha wazi ya kwamba sisi hatuna sifa ya kuitwa makafiri, na kwamba ni vizuri kukaranga. Kuna kitabu kidogo kiko hapo kinaitwa Raha za Peponi.
Naam.
Hiki kitabu ambacho ni kinaitwa Raha za Peponi kimeandikwa na wasomi ama Paulo. Naomba uweze kuchukua hicho kitabu ukurasa wa 10. Kwanza tuelewe mtu ambaye anaitwa kafiri ni nani. Maana tusoma utuambie habari za aliye kafiri ni nani. Soma tusikie.
Inasema hivi
Aha. Kwa hiyo ukafiri ni neno la Kiarabu, ndugu yangu Onyango ndio wanasema, yaani maana yake ni upingaji. Kwa hivyo ili kuwe na kafiri lazima kuwe na mtu ambaye ni mpingaji, na ili kuwe na mpingaji lazima kuwe na kauli tangulizi. Kafiri hao ndio giza.
Yaani hao ndio giza.
Sasa kuna nuru na giza, kuna wakweli na waongo na makafiri.
Kuna nuru na giza na waongo. Naam.
Kwa hivyo kitu ambaye tunahitajika leo tuweze kujua ona ya kwamba tutaweza kupekua pekua vitabu hizi, na baada ya kupekua pekua vitabu hizi tutaweza kuona ya kwamba mtu anaweza akatoa ambazo hazina msingi wowote. Kwa mfano ndani ya Qur'ani wa rehema amejifanyia. Unasemaje kuhusu jambo hili Onyango?
Kwanza mwalimu wangu ni msia mtoto. Sisi Wakristo hatusemi hivyo mwalimu wangu.
Naam.
Kuishi na mtoto ambaye si wako lakini unamlea ukimsaidia ili akuwa aende shule.
Kumsaidia.
Yaani wa kwanza ni nani?
Naam.
Na ukafiri wake ulianzia wapi kulingana na ushairi. Kwa hiyo kauli mwalimu nafikiri ni kauli potovu ambayo haina mizizi katika maandiko yaliyotangulia.
Naam. Aha, wewe ama wanasema Wakristo wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Hiyo ni sababu ya kufanya Wakristo
kubwa sana ambalo Waislamu wanatumia, maana wanaposema sisi Wakristo tunasema kwamba Mungu amejifanyia. Sita Qur'ani inasema kama ilivyo katika vitabu vyao. Wakristo wanamuita hiyo andiko, sisi tuna haki yote ya kuita Yesu mwana wa Mungu.
na kauli ile ambayo imepatikana ndani ya Qur'ani ya kwamba wale wanaojifanyia, wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto ndio wanarejea kwenye kauli ile ya mwandishi wa kitabu kile cha Uislamu ambaye inamaanisha wapingaji. Hiyo maneno yako sawa?
Ya kafiri ni mpingaji sawa kabisa na kalika.
Na aliyeambiwa kupinga.
Ya kupinga.
Kwa hivyo kauli ya kwanza naona ya kwamba
Tusome Qur'ani 62 mwalimu wangu msomaji.
na
Kauli tangulizi ndio kauli ya kweli.
ndio na hiyo iliyokuja nyuma haiwezi kawa.
Kuna dini imekuja nyuma. Ya kupinga.
Aha, ile ya mbele inaitwa kauli tangulizi.
Minhum lamma yalha, nao ndiyo sisi Waislamu.
Kuja nyuma.
Naam,
Muhammad amekuja nyuma.
zilizokuja nyuma na ni kauli ambazo ni za kupinga.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo kitu pamoja na Qur'an 16:125 kwenye fafanuzi ambapo hatuhitaji porojo,
Wewe unatolewa maandiko alafu na
Hata povu mwalimu pia, yaani Mayahudi na Wakristo.
anashikilia tapovu ndio na basi. Kwa hivyo ya kwamba Waislamu wanaambiwa kwa hoja ya msingi ni ya kwamba Wakristo na kuna maneno ya kupinga Biblia, basi Qur'ani ni naam.
wenyewe. Naam. Tangaza. Kuna kauli tangulizi.
Naam.
Vitabu vilivyotangulia.
Naam. Ako na ajenda.
Naam.
Kwanza wacha tumuulize hapo na vitabu gapi ambazo anazozikubali. Hebu nichukulie uongofu ambaye 187 Ni ya kwamba mtume huyu ambaye anaitwa Muhammad anasema vitabu 103 ni za. Kwa hivyo Muhammad wanadai ni mtume wa mwisho.
Naam.
Inasema hivi, hakika
Hiyo ni sura ngapi? Yaliyomo ndani ya Qur'ani
pia yamo katika vitabu vya zamani na pia vitabu alivyopewa Musa, sahifa 30 kwa Nabii Idrisa na Zaburi, jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu
yamo sahifa 10. Ndio. Ndio. Aha. Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu.
alivyoteremsha kwa mitume.
Kuna vitabu ingawa Waislamu wengine bububu wanasemaga ni vitabu 4. La Yusufu wa Mbogo, akina Sandeda hawa ya.
Yahya, mwalimu wangu,
Unajua unaweza kuona watu na kanzu kwa barabara ati wana masipika na wana naam.
Utasemaje vitabu vya Mungu ni nne na kila siku kwenye kwapo mbeba hii peke yake, Qur'an ndio nayo. Ukienda msikitini. Vitabu ni ngapi? Nne. Uko na nini? Qur'ani.
Uko na moja.
Utakuelewaje?
Hizo zikurasa wa 42 wanasema ya kwamba vitabu zingine ambazo ziko, kuna vitabu zingine alipewa baadhi ya mitume nyaraka.
Hizo hapa baadhi ya mitume wake.
Unaona, na nyaraka alizopea baadhi ya mitume.
Unajua kuna Waislamu wanasema mwalimu
Na kuna vitabu za Waislamu, kuna mitume lakini Waislamu wa kusoma hakuna duniani, hamna, walisha.
kwa
mwalimu wangu, na tunapoongezea hapo Suratul Namli kuna aya inakuja, wa innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na barua kutoka kwa Suleimani kutaka kukosoa Biblia, kumbe Qur'ani yenyewe ndiyo ina lillahi.
Naam. Unajua shida moja ambayo wako nayo hao wapendwa walikuwa
Nasema Allah haiondoe elimu katika nyoyo za wanadamu isipokuwa anachukua.
akisema hakika Allah haichukui elimu kwa kuing'oa toka katika nyoyo za waja, lakini hakutabakia hata mwanachuoni mmoja. Watu watawaweka viongozi wajinga, wale wanachuoni ni kama wamekufa wote,
Allah amesema atawafi majibu ni ya kiji.
ni hakika tu. Ndio unaona hata saa hii ukiangalia wale ambao wana
Inna lillahi.
Wa ina ilaihi rajiun.
mfano katika nafikiri tuna, lakini kwenye kitabu cha Ibrahimu tunapata anaitwa nani?
Naam. Hawana. Anaitwa Tera.
Anaitwa Tera na babu yake anaitwa Nahori.
Naam.
Muhammad alipokuja Azar.
Babake anaitwa Azar.
Kwa hivyo yule ambaye anaitwa Tera, Ibrahimu haitwi Tera, anaitwa Azar.
Ndiyo. Kwanza mwalimu wangu kama tu nani atanunua lakini apate hasara. Huyo ni Ibrahimu wa Qur'ani.
Naam. Pamoja na Allah na Muhammad na Waislamu lazima wataingia kwenye kikapu moja cha makafiri. Mama wewe ni mwembamba bado una mirusi.
Kabisa.
Mwalimu ni msiba mkubwa sana.
Naam.
Naam.
Yaani mwalimu unapata ufunuo. Uwe umenona, uwe mwembamba, as long as una viru.
Sasa tunapoingia ndani ya Biblia, maana imetangulia kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 20
Inasema hivi katika 15:20 kitabu ni cha Kutoka.
kwamba kuna nabii mke anaitwa Miriam, nabii ambaye anaitwa Haruni. Na 3 Qur'an unapata ya kwamba Allah anasema ya kwamba
Inasema hivi katika 16:43 Qur'ani, nasi hatukuwapeleka.
ndio ni wanaume tu, lakini Allah hajawahi kutuma wanawake.
Ndiyo mwalimu, mwanamke
Lakini Mungu ambaye alizungumza na manabii walio, itakuwa ni kauli tangulizi ama itakuwa ni kauli upingaji, ni ukafiri.
Ni ukafiri.
Kwa hivyo Waislamu wote ni makafiri. Na amewahi kujibu hiyo swali Onyango ya kwamba kuna kitabu kingine kabla kwa wala hakionekani.
Naam.
Nimewaitisha, hakuna maana Waislamu wako na kitabu mpaka cha shehe.
nabii, sijui alitumwa kwa watoto wake ama kwa mke. Walimu wangu napenda sana kwa kurupuka na kuanza andika, lakini wawe wapole na wafuate maandiko.
Nafikiri ni kweli kwa Yesu ndio kuna salama, maana kitu kauli iliyokuja nyuma ni Waislamu.
Mwalimu, sasa naomba tuangalie katika hizi kauli.
Naam. Ehe.
Tuna maneno ambayo ni kauli tangulizi hapa. Nifungulie kutoka ikipinga.
Naam.
Kutoka 4:22, Israeli ni mwana
Naam. Ni vitabu vitano Mungu alikubali.
Mungu,
Zaburi imehubiri amri.
Naam.
Kauli ya Taurati imekubali mdomo wake ndani ya kufunga hizo aya zote.
nyinyi mnamwa 9. Aya nimezima
Mwalimu wangu ndio inasema chachu ndogo ni kauli ya kafiri. Naam.
Zaburi haijapiga hizo vitabu tatu.
Naam.
Bila shaka hebu nisaidie Qur'an, kauli ya upingaji, kauli atabaki kuwa kafiri mwenye alimpa, mwenye alipewa na
Inamkinikaje?
inapo hana mke.
Ehe.
Lakini manabii wote kauli tangulizi. Kwa hivyo Muhammad alipewa iwa mkiambukizana hivyo virusi nyote ni wagonjwa.
Mwalimu, ni kweli.
Hii mada hata ina mambo mengi.
Mwalimu msingi
Kafiri ana vigezo vipi? Kwanza
tutapata ushahidi. Nataka tuone mpeanaji kama ni kafiri
wamekubaliana Sahihi Bukhari
Bukhari na
na Muslim.
na Muslim.
Muslim
Hapana. Hiyo naona kama ni ile ya kuingia katika jana 855. Wacha niweze kuingia tumwa, isipokuwa amewahadharisha watu kuwa yeye ana jicho moja. Kwa hivyo huyo muongo ana jicho moja, lakini Allah hana jicho moja. Kati ya macho yake, kati ya macho yake. Sasa huyu Allah kati ya macho yake
Aliyopewa maneno yenyewe aliyopewa pia ni ukafiri.
ni ukafiri, maana amekubali maneno ile ni hiyo. Naam.
Aliingizwa Al-Kaaba.
Yeah.
Anaenda kufungua naombea dua ya kikafiri. Hebu soma Mwalimu Paulo.
inasema hivi
Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Muhammad. Na tunaposema umma, unajua kuna wengine wanasema generation.
Generation umma.
Generation. Sasa wacha tuone hapa umma 177.
Ehe.
Umma, taifa, umma
Ehe.
38 tume.
Isa huko kwenye angalia vizuri. Ehe.
anayetokana na wao.
Cha makafiri.
Yalikuwa kwenye chama ya makafiri.
Yaani ni kama kwenye walevi.
Naam.
Wewe mnakunywa.
Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa walistajabu makafiri kwa ajili mwenye.
Na walistaajabu kuajia mtu kuwa Muislamu ni kushindwa la kufanya. Wapendwa, nataka niwaambie yale maneno tunayasikia hapa ni maneno ya ambaye ni makubwa na
Kwa hiyo mwalimu ni kauli ya wapinga, wamepinga.
pinga.
Kutoa mapepo wamepinga.
Amepinga kuumbwa Yesu,
Badala yake walikaribisha. Wamepinga.
Uislamu kwa
Hiyo ni ukafiri. Kuna sijui kama kuna hadithi Uislamu utafifia uishe, maana aligundua ukafiri utaisha.
mpaka haitasalia funga wala saumu.
Wala saumu.
Mwalimu, hiyo ni kweli, maana sasa kuna wengine wanafunga, wengine wanaingia chorochoroni wanakula.
Naam, ni hiyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema Uislamu utadhoofika, wala zaka wala nasuku hija katika usiku mmoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ilayhi rajiun.
Msiba huu wazee wanaume na wanawake vitakavyobaki ya la ilaha illa, yani watabaki
Kwa hiyo tunaona mwalimu ifunga labda nifunga kweli ama.
wamefunga. Wengine nao
Kwa tunapoangalia hii kufunga ya Waislamu, na watu wengi si kwamba wanataka kufunga, lakini mwezi wa Ramadhani, maana ni siku ambao wanakulazimisha kitu ambao hautaki.
naam.
Wallahi ni msiba mkubwa sana. Ili ni kuhuzunika kwa ajili ya usione kama ni sarakasi ndio tunaendelea ndani ya studio.
Asante sana. Nafikiri ya kwamba tutaweza kumalizia hapo ndugu zangu.
Aya, tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni ya wenzetu wanaopotea ulikuwa pamoja nasi. Itakapofika kwao wakate kauli ya kuzo na kupanua akili zetu. Ondoa kiburi mwa